Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. Yo, I say, so while I was away, nilikuwa nimemake video ya Virusi Mbaya, tukiongelea why Virusi Mbaya hayuko mainstream bado. And there've been some changes. Ni kama boy anaingia mainstream kidogo, ni kaa anaguza, eh? Because amedrop video na Scar ilipiga 1.4M kwa channel yake. That's a big thing manze. Shout out to Scar for that manze. Shout out to Virusi Mbaya juu hiyo doba ni kali. That's the one we're going to talk about today. Na pia nimeona wakatoa doba ingine yenye sasa I see the reason why walitoa hiyo doba ya pili, because nikawa wakichora walifikiria hii doba ya kwanza tutakuwa tunachorea mafans wetu wa hip hop, so wakarap like this first song iko na some of the best rapping, yo Lord have mercy. Iko na the best rapping nimesikia from both sides by the way. Pia Scar ameleta his A game, though A game yake bado iko weak, iko weak sana. Like Virusi Mbaya amerun laps around him, but bado tu Scar alijaribu. Anyway, you'll see when we get to the review. Na hii ngoma ya pili sasa walikuwa wanataka kitu itakuwa mainstream, kitu itachezwa kwa maklabu. Hata beat yenye walichukua ni hizo beat za maklabu nini and that kind of thing. So wakatoa hii moja kwanza, alafu ndio wametoa ingine, but the numbers zinaonyesha the opposite. People wanapenda hii yenye wana rap, hii yenye ni ya klabu. It's been over a month or two, bado iko 500K. Hii ingine ilifika mita na how many weeks? Ilifika mita mbio sana, nimesahau hadi niggas almost thought the views were being botted, but z likes zina add up, comments zina add up nini, na hakuna comments za ubot za good, fire, nice, amazing, dope. Hakuna shit, ni comments za ukweli tu, watu wakisema vitu like original man, straight from the streets. Na hii ingine, hii yenye inakaa manufactured for club, hatuifeel vile, hata mi haijanibamba, sidhani nimeisikia tena in a long time. Leo ndio nimeisikia tu sai before ni react, before ni make hii video like, yani like nimeona iko 500K as I said. So yeah, my point is out there already, man. Niggas, we fucks with the rap more than this other dancehall thing, at least from you people, juu tunajua nyinyi ni marappers. Hizo achia Furthermore, Furthermore atoe hizo ngoma na kina Joface, Mbuzi Gang. No disrespect, but as in, si unaelewa Trio Mio, that crew, Saru, but kani marap, as in kama ni msee ka Scar hivi, Virusi Mbaya nini, from you guys we want to hear rap. Tunataka tusikie mkirap. What tumewatie, the thing yenye tumetia about talent yenu ni rapping, the rapping ability, the skill yenye mko nayo ya kurap, actual rap. Achana na what we have nowadays. Hata Virusi Mbaya kuna line anasema hapo ni kweli, si ni the last of a dying breed. Enyewe ni ukweli, rappers ain't rapping this hard no more manze. Anyway, acha nisiende that far. Let's get into the song Lord have Mercy. Wakupatie tu kamene. Zi, hiyo chorus no. Huyo dem penye yuko saisi ako na ego. Mangoma ngapi zimetoka zikikiss ass yake. But it's well deserved manze. It's well deserved. Hata mimi ningekuwa na chance ningerusha shot. But anyway, let's get into the song. Hook na ile ni bamba. Hook, it was kind of not catchy necessarily, but ile hook yenye, si unajua ile situation yenye rapper inabidi atoe sort of a melodic hook, but badala ya kuita R&B singer ama mse anajua kuimba hapo, anaamua acha aipige yeye mwenyewe na sauti yake. I've said this thing before. Hii ni one of those hooks. Lord of Mercy, sort of melodic. Hizi beats za Toxic Lyrikali by the way ndio ametumia Toxic Lyrikali in quotes, because yeye ndiye anasema, yeye ndiye anajaribu ku own dancehall huku Kenya, but the dancehall trap imekwanga. Sijui mbona hawezi bongea Wakadinali hapo, anabongea tu Mright, mbona hawezi zushia wengine mdomo, but that's a video for another day. The verses, Virusi Mbaya, like I said, z nigga ran laps on laps and laps around Scar. Ni vile sikuwa allowed ku play back as I nini.
Siko allowed kuplay the actual music as I react to it juu ya copyright manze, wanakwanga strict sana na hizi rules, but verse yake imenibamba vile ameongelea hapo vile yao ni last of a dying breed, na hiyo pia ametuma some subliminal shots to Tipsy G. Tipsy G kila msee anamvuruga kwani ati nikinyimwa collabo na kata makali na kwa Tipsy G. Zi Tipsy G ni kaa shaimnyima Virusi Mbaya collabo at some point. Nyi mwache hiyo ujinga manze. Hii new generation wako na upusi fulani manze. I'm glad hadi wamefall off. Mwache hiyo ujinga ya kunyimana features manze. Kwani hamtaki game expand? It's not all about you manze. Mfikirie mbele. Hata mkijengana features game ikiexpand pia wewe utagain. Acha kwa kuangalia tu hapa short-sighted motherfucker. Angalia the future. Look at the future of the game. Hata ni vizuri amefall off. Ni vizuri alivurugwa na Toxic. No offense to Tipsy G, but the way you're moving out here and wase wengi wako na smoke na wewe, so you're probably an asshole. Pia mi nilikuwa na smoke na wewe way before that. I made a video on Arbantone dying. I didn't have the most kindest of words for him. So anyway, verse ya Scar. Scar, man, what am I gonna do about Scar bana? Tasema nini yenye sijasema? The nigga will never grow, the nigga will never change. It's about time mkubali tu, okay, Scar, hizi ndio rapping abilities zako. Tumekubali, you can't get any better, we can't expect any better. Let's deal with what we have. Because for this song, actually that's what he has done. Ametupatia A game yake, but na hizo weaknesses zake tu za kawaida, like lyricism yake iko hapo on the surface. Utarobiwa na kijana anaitwa Roba. Oh, man. But kumpatia credit, ako na some bars pia. Like not the entire song imekuwa total waste of time. Kuna vitu zenye amesema, I don't know why they're not coming to my head, na sitaki kucheza ngoma at the background sahi. But yeah, pia Scar hakuangusha sana. Mwandikeni hapo kwa comments. Amekuwa na bars fulani. The fuck, why is it getting out of my head? But it was sort of political pia, aliingilia politics pia kuongelea hiyo shit ya vile Manjege wanatumada nikawa wako na tenda on some shit. That's some very sad shit ukijua what's been happening. Hizi ma police brutality bullshit man. Inabambanga pia kuona rapper akiingia hiyo political side manze, akifight for rights za wasee manze. Hiyo ndio kitu inafanya tuna hold msee ka Kitu Sewer in such high regards all this time later. Watu wanakuja wananiambia ati Mojo is kwa serious, unatuambia hiyo verse ya Kitu Sewer the greatest verse tushaisikia. Hey nigga, nigga, go and listen to that shit again manze. Angalia saa. Asi angalia saa. Hii nini? System ni ya majambazi, askari wazazi. Like, acha tusi get lost anyway. He is sort of fighting for the rights of the people. Hiyo shit udaingi. So Saida ndiye anakuanga mkali nayo, but hapa Scar amejaribu, amehit. Na bas nimekumbuka hiyo bar yake moja yenye nimesema ili ni impress. Hiyo ati yenye nakula Mary Jane Rose jali kata nichoma. Hiyo na I gotta give it to him. That was a clever one. But otherwise, amekuwa his usual self. Weak bars, not necessarily saying anything, but at least ame add to the vibe ya ngoma juu vibe ya ngoma yenyewe it's like tu ni some gangster shit. We kuja tu and rap some gangster shit. Hata video vile imeshutiwa, mangwai hapo zinawaka in the hood, ni disrespectful, nini street shit tu. Like Scar obvious hiyo ndio vibe yake, so ameimatch vizuri. Imefika mahali hadi ameanza kurap mbio. Nawaambianga kurap mbio si kukuwa mkali. Unaweza rap mbio vile unadai, but kama usemi kitu, usemi kitu. Don't try be Khaligraph here manze. Kaa chini, andika vitu za maana. Write bars kwanza, ziandike chini before uingie booth. Na acha niwaambie technique ingine nyi marapa. The first bar that comes to your head, I think I've already said this, but most of y'all hamkukua, so msikie tena. The first bar that comes to your head, ilenge. Ya pili, Chukua 50-50, hiyo ya tatu ndio uiandike chini. Hiyo sasa ndio utakuwa umefikiria. Hiyo ya kwanza ni basic, hiyo 50 other niggas have thought about that. Hiyo ya pili is sort of basic, 10 other niggas have thought about that. Hiyo ya tatu, hiyo ndio it could be an original thought. Original in quotes, because as original as original thoughts can be, let's just say that. Anyway, this was a really great song. Hiyo nayo siwezi wakataa. Hiyo nayo siwezi kataa. As much as I may not be a fan of Scar, last year he had the one of the highest ranked songs kwa channel. Hiyo ngoma ya Nikita Kering, kama ni ilikuwa inaitwaje, kama hauna hauna, yeah, whatever, yeah, that song. This year pia tumeanza mwaka very low na hizo mangoma zingine, but ni kama Scar Mkadinali is in a song that's taking a very high score, because this song I'm giving it a big 7 out of 10. Yeah, tell me in the comments how una feel about it. Tell me your score, niambie lyrics zenye unaona zilikubamba, niambie what you think about Virusi Mbaya going mainstream. Kama anaingia mainstream or shit, ama atakuwa tu, yeah, Virusi Mbaya tu on his own level. Yeah, you know what I mean. You know what I mean. Kama unajua Virusi Mbaya, you know what I mean by his own level. Anyway, Music Mojojojo out. Fuck, man.